Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Karibu sana. Leo hii kuna mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao unawakutanisha Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Huu ni mchezo ambao ni muhimu sana kwa klabu ya Simba wakihitaji alama tatu ili kuendelea kujiweka katika ule mpambano wa kupambania ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika mechi zao zilizopita, Ruvu wao walitoka kucheza na Yanga kule Kigoma, mchezo ambao uliweza kumalizika kwa suluhu, yani 0-0, huku Simba wao wakitoka Lindi ambako kule waliweza kucheza na Namungo, mchezo ambao uliweza kumalizika kwa Simba kupata sare ya mabao 2-2. Sasa kuelekea mchezo huu, kocha msaidizi wa klabu ya Simba Suleiman Matola yeye alisema kwamba baada ya kurudi kutoka mkoani Lindi katika mchezo dhidi ya Namungo, kikosi kiliweza kuingia kambini moja kwa moja kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya Ruvu Shooting. Na Matola amesema kwamba hawajapata ushindi katika michezo mitatu iliyopita, lakini jambo hilo halijashusha morali yao na wamejipanga kuhakikisha wanapata ushindi. Kabla tujakitazama kikosi, ni mnukuu kile ambacho alikisema Suleiman Matola. Anasema, tunajua mchezo utakuwa mgumu. Ruvu ni timu nzuri na ipo kwenye nafasi mbaya katika msimamo, hivyo wanahitaji ushindi ili kujinasua, lakini tupo tayari kuwakabili. Kikosi kipo kwenye hali nzuri, wachezaji wote wapo tayari isipokuwa Hassan Dilunga pamoja na Sadio Kanute ambao ni majeruhi. Hiyo ilikuwa ni kauli ya kocha msaidizi wa klabu ya Simba Suleiman Matola. Sasa katika mchezo wa hii leo, kikosi cha Simba kitaingia na mfumo wa 4-2-3-1 ambako golini kama kawaida ataanza golikipa namba 1 wa klabu ya Simba ambaye ni Aishi Manula. Kwenye mabeki, mbavu ya kulia ataanza Shomari Kapombe, huku mbavu ya kushoto akiwa Hussein Zimbwe. Namba 4 na namba 5 wakicheza Henock Inonga Baka pamoja na Joash Onyango, huku viungo wakabaji wakianza na viungo wawili ambao ni Mkude pamoja na Mzamiru, huku wakienda na viungo washambuliaji watatu ambao ni Chama, Pape Ousmane Sakho pamoja na Peter Banda, wakiwa na mshambuliaji mmoja ambaye huyu ni Meddie Kagere. Unaweza kutuambia matokeo yatakuwaje, lakini pia unautazama vipi mfumo huo? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.